Na huku watahiniwa wa kidato cha nne wanapoendelea na mtihani wao wa kitaifa, wamehimizwa kutilia maanani masomo ya kiufundi wanapojiandaa kuendelea na masomo yao ya vyuoni kwa ajili ya ujuzi wa soko la ajira. Haya yanajiri huku serikali ikiendelea kuimarisha vyuo vya kiufundi kote nchini ili kuwajumuisha wanafunzi zaidi, kama vile chuo cha Siaya kinachosubiri kupewa hadhi ya kuwa chuo cha anuai cha kitaifa. Winfrey Owino na taarifa kamili.
Hapa ni katika chuo cha kiufundi cha Siaya. Wanafunzi wanaendelea na masomo yao ya kawaida. Chuo hiki kiko kwenye harakati za kujiandaa kupewa hadhi ya chuo cha anuwai cha kitaifa. Mwalimu mkuu Daniel Randa anawahimiza wanafunzi zaidi kujiunga na vyuo vya kiufundi kupata ujuzi wa kujiandaa kwa soko la ajira, akisema ndiyo njia pekee ya kupunguza janga la ukosefu wa ajira kwa vijana.
We have robots which can do 1, 2, 3, but we have not got robots which can do ceiling board, which can make cupboards.
These trainees are able to get skills, the practical skills that they need, so that they go and apply the skills in their field.
Mwanafunzi akimaliza shule, sio ule mwanafunzi ambaye akitoka nje ataenda kusumbuka. Ni mwanafunzi ambaye anaweza kwenda pale nje na akafungua kazi yake mwenyewe, akakuwa anaweza kujitegemea. Sio yule ambaye utasema amekuja hapa shuleni ameharibu school fees, akimaliza shule atasumbuka pale nje.
Hata hivyo, baadhi ya kozi au masomo kama uhandisi yananakili idadi ndogo ya wanafunzi wa kike.
Hii course nilichagua mimi kama msichana juu wasichana wengi hawajaifanya, so nilichagua mimi kama msichana ndo nikiifanya au wasichana wengine pia watakuja waifanye.
Vilevile, chuo cha anuwai cha Siaya hushirikiana na kampuni na kufunza wafanyikazi wao ili kuboresha huduma katika sekta mbalimbali.
We take trainees in collaboration with industry. We train them for half of their training time in the institution and half of the training time in the relevant industry. These are a relatively new aspect of training, but we like it and the trainees like it because it offers hands-on training.
Rais William Ruto amekuwa akihimiza vijana wengi kujiunga na vyuo vinavyotoa masomo ya kiufundi. Mapema mwaka huu, Rais alitangaza kutoa shilingi bilioni 5 kuimarisha vyuo vya kiufundi nchini. Winfrey Owino, KTN News.
Mwezi mmoja baada ya kuzinduliwa kwa bima ya afya ya SHA.